Kichwa cha somo la leo kinasema ubatizo wa Roho. Ubatizo wa Roho. Tufungue wote moja kwa moja kwenye maandiko. Marko, tuko kwenye Marko mlango wa kwanza mstari ule wa 7. Marko 1:7. Tungeweza kuanzia popote pale lakini tuanzie hapo. Marko 1:7 anasema hivi. Tujitahidi kwenda kwenye maandiko zaidi. Marko 1:7 anasema hivi. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Hapa tunasikia ubatizo wa ngapi? Mbili. Wiki iliyopita tuliona ubatizo wa maji, jina jingine ubatizo wa mwili. Sihitaji kuhubiri lile somo upya, lakini kwa ufupi tu tuliona kwamba ni ishara ya nje ambayo Mungu anaitaka pia ifanyike, ikiwa ni ishara ya kufa na Kristo na kufufuka pamoja naye, ikiwa ni ishara ya kuoshwa, lakini ni ishara tu. Kinachotakiwa na ubatizo wa mwili ambao ni wa maji unaweza usitokee wakati mmoja na ubatizo wa Roho. Vinaweza visitokee pamoja. Na mara nyingi havitokei pamoja kama ubatizo ule hauendi sawa sawa na alivyoeleza Kristo. Leo hii wanachukua watoto wachanga wanawabatiza. Pale hakuna ubatizo wa Roho. Mtoto mdogo huwezi kusema kwamba Roho Mtakatifu amekuja akatulia juu yake. Hata Yesu Kristo alipokuwa mdogo vitu vingi vilikuwa Roho Mtakatifu nguvu zake. Anasema akaongezeka katika Roho pia. Roho anaongezeka na umri. Inakuja pamoja na imani. Roho, kipimo cha Roho ni imani. Mtoto mdogo hana imani hata kidogo. Kwa hiyo tunaona kwamba wale watu wanaosikia makanisa sijui namna gani yanabatiza watoto wachanga sijui wa siku 7 mwezi mmoja, hivyo vitu vyote. Au watu tukaona kwamba ule ubatizo wa maji lazima utanguliwe na ubatizo wa Roho. Ambao tutaona leo ubatizo wa Roho maana yake ambao ndo sasa nje lazima uzae ubatizo wa mwili ambao ni ishara. Sasa ukifanya kile cha nje bila cha ndani ni mfano wake ndio utoa ni sawa na mtu ambaye unaweza kutoa, kuna watu wananunua vyeti. Ule ubatizo wa nje ni kama cheti cha kuhitimu. Unakuta kabisa na cheti chake. Anawaambia na degree ya nini na nini, kumbe hakuwahi kukata darasani. Ni ubatizo. Lakini vile vile ukisoma ukafahamu kama huna cheti vile vile umepungukiwa. Una vihitaji vyote. Unahitaji ule wa ndani, ufahamu wa ndani ambao ndio ubatizo wa Roho. Unahitaji na ubatizo wa nje ambao ndio cheti cha kukutambulisha. Watu waone. Sasa vyote vinatakiwa. Lakini sio kwamba vinatokea wakati, kwani mtu siku anapopata kile cheti ndo anakuwa siku amesoma akajifunza siku hiyo, anakuwa alitangulia. Kitu cha kwanza lazima ufundishwe ndani ujue. Lazima neno liingie, ubatizo kwa Roho, alafu uje ubatizwe na ubatizo wa maji kwa nje. Na kuna watu wanabatiza ubatizo wa kunyunyiza maji ambao ni kinyume na Biblia. Roho hawezi kaja ile eneo hata siku moja. Roho hawezi akaja sehemu ambapo mtu amebatizwa kwa namna yake mwenyewe sio ya kimungu. Huo hapo hakuna ubatizo. Basi lile somo tulihubiri wiki iliyopita akatokea mtu mmoja akaandika maandishi maneno, maandiko marefu kama anafundisha upya sasa. Sisi wa Kristo tuna ubatizo wetu ni wa rohoni. Sijui nini. Yaani unakuta mtu unashindwa hata mimi nimehubiri, wewe kusikiliza tu peke yake ndio imekushinda kuelewa nilichokuwa nakisema. Anakuwa anaongea kitu ambacho hakijui. Basi tuelewe sisi. Si vizuri tukawa tuelewe, badala yake tuelewe. Leo tunaona ubatizo wa Roho ambao unafanyika ndani, na mfano tunaona kwamba Yohana Mbatizaji anawaambia watu waliokuwa wanamsikia, anasema mimi niliwabatiza kwa ubatizo wa maji. Lakini anayekuja ni mkuu kuliko mimi, atawabatiza kwa ubatizo wa Roho. Kwa hiyo tuna batizo mbili hizo. Ziko tofauti. Na utangulizi okay. Tunaona hoja kadhaa lakini sikumbuki ziko ngapi. Mimi niangalie ziko ngapi. Ziko hoja ngapi? Ziko hoja nne hivi kubwa. Hoja ya kwanza inasema ubatizo wa Roho ndio wokovu. Yaani jina jingine la ubatizo wa Roho ndiko kuokoka. Ule ubatizo wa maji ambao unasikia sijui mtoto wa miezi miwili amebatizwa. Pale hajaokoka hata siku moja. Maji yamemgusa ndiyo.
Wengine wanafanya na sherehe kabisa na michango inachangwa. Sherehe zimefanyika, vyakula vimeliwa, lakini hakuna wokovu uliofanyika pale. Na ilithibitishwa kwa kitabu cha tuliona kwamba ubatizo hauokoi by the way. Tuliona kwenye somo lililopita ule ubatizo wa maji hauna wokovu. Na tulithibitisha kwa mistari mingi, mmojawapo ulikuwa ni Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17 aliposema Paulo anasema mimi niliitwa kuhubiri injili ya wokovu, sikuitwa kubatiza. Kwa hiyo tukaona kwamba haiwezekani kama ubatizo ndio unaookoa, kwa nini Paulo asipewe jukumu la kubatiza? Wakati aliambiwa kwamba atawatoa watu kutoka katika giza na kuwapeleka katika ufalme wa nuru. Kwa hiyo tukaona kwamba ubatizo wa nje, lakini tukaona kwamba kitu kikubwa kabisa cha ubatizo wa maji mengi ndiyo hatua ya kwanza ya kuwa mfuasi wa Kristo. Nje ya kubatizwa ubatizo wa maji mengi uliotanguliwa na ubatizo wa Roho, ile hatua ya nje isipokuwepo, yule mtu hawezi akakua kiroho, atadumaa milele. Atadumaa milele. Hivi daktari aliyemaliza akajua kila kitu, asipopata kile cheti ataajirika? Mungu anatoka kile cheti cha nje pia ili kusudi kituajiri kwenye kazi yake. Ule ubatizo wa nje wa maji. Kabisa. Lakini linapokuja zito kubwa zaidi ni lipi? Ni wokovu. Linapokuja wokovu, wokovu unapatikana kwa ubatizo wa rohoni. Ubatizo wa maji unabatiza mwili na ni maji. Ubatizo wa roho ni roho zetu zinabatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa nguvu za Yesu Kristo. Tuende katika maandiko. Tunaona kipengele cha kwanza kinasema ubatizo wa roho ndio wokovu. Na huja kwa kuamini. Wokovu unakuja kwa kitu kimoja. Mlango wa wokovu ni mmoja tu, ni kitu kinaitwa imani. Peke yake. Ni imani inayookoa. Tutakuja kusoma somo sio muda mrefu, nilishaliandaa liko tayari. Inasema hivi, upendo hauokoi. Yaani hata kama utapenda watu mpaka ukatoa mwili wako ukawafia, hautaweza kwenda mbinguni kwa upendo. Utaenda mbinguni kwa kumwamini Kristo. Kwa mfano hata yule mwizi wa msalabani, sio kusema kwamba alikuwa anawaibia watu alafu anawapenda. Alikuwa hawapendi, alikuwa anawaibia. Lakini anaenda mbinguni kwa imani katika Kristo. Hakwenda na upendo yule. Lakini Mungu anataka tuwe na upendo. Kama vile ambavyo Mungu anataka tuwe na ubatizo wa maji, ubatizo wa maji hautupeleki mbinguni, lakini unatufanya tuwe wafuasi wa Kristo iwapo tuliokolewa tutamfuata. Kwa hiyo mtu yote asiyebatizwa ubatizo wa maji hawezi atadumaa kwa vyote vile. Kwa vyovyote vile 100%. Kwa sababu atafanya nini? Anasema katika twende hoja ya kwanza anasema ubatizo wa rohoni au ubatizo wa roho ndio wokovu. Twende katika kitabu cha Korinto wa kwanza 12:13 anasema Korinto wa kwanza 12:13 anasema Korinto wa kwanza 12 mstari wa 13 anasema hivi. Anasema kwa maana katika roho mmoja. Na umesikia neno hilo? Roho mmoja. Sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Hajaongelea kwamba tuliokoka, lakini anaongea na watu waliookoka. Anasema tulibatizwa katika roho mmoja. Hapa hatuoni maji hapa. Huu ni ubatizo wa roho. Anasema kwa maana sisi sote, haijalishi kama ni Myahudi ama ni Myunani au ni mtu wa mataifa au ni nani, maadamu tulimpokea roho wa Mungu kwa jinsi ya neno la Yesu Kristo, anasema tulibatizwa katika huyo roho. Twende tukathibitishe kwamba ubatizo ndio ubatizo wa roho ndio wokovu wenyewe. Yohana 3:5 anasema hivi. Yohana 3:5 tuone. Anasema hivi. Yohana, kitabu cha Yohana, Injili ile Yohana inanichenga. Okay, niko pale. Yohana 3:5 anasema hivi. Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 5 anasema hivi. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwamba lazima Roho azae upya, ndio ubatizo ule tutakuja kuthibitisha vile vile. Kwamba lazima Roho ahusike. Yaani kuwepo na maji na kuwepo na Roho kwa pamoja. Bila hicho huyu mtu mbingu hazioni. By the way, tukaona kwamba hii ya maji ilikuwa ni sio lazima. Kile ambacho kinaonekana ni lazima muda wote ni ubatizo wa Roho. Hapa na visa. Mungu anataka vitu vilivyokamilika muda wote. Lakini ikilazimu okay, mfano ule tunasema mtu labda anasoma kuwa daktari. Kile ambacho kinapendeza kabisa ni asome ahitimu alafu apate na cheti, huyo amekamilika, si ndio? Lakini kama ikilazimu kuchagua kimoja wapo, ni bora asome hata asipopewa cheti, huyu mtu anaweza akasaidia watu. Sasa ameshajua. Kile cha ndani ndio muhimu zaidi. Lakini Mungu anavitaka vyote viwili, isipokuwa hiki ni nyongeza, ni uthibitisho wa nje. Mungu hashughuliki na vitu vya nje, anashughulika sana na vitu vya mwilini. Anasema lazima kuona ufalme wa mbinguni lazima tuzaliwe na Roho. Jina jingine ni kubatizwa katika Roho. Hata tafuta maneno mengine ya ufafanuzi zaidi. Tuende katika kitabu cha tulikuwa kwenye Yohana. Tuende kitabu kinachofuata. Tunaona ubatizo wa Roho. Tunaona kwamba Roho lazima ashiriki, ahusike na anahusika katika hali ya kubatiza. Sio kujaa, sio kufanya nini. Hata kama ikiitwa kujaa kufanya, lakini Mungu jina jingine anatumia ni ubatizo ambao inaonekana unakamilika iwapo kuna ubatizo wa Roho ukitokea kwanza. Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19:27 anasema hivi. Matendo ya Mitume 19:27 anasema hivi. 2 mpaka 7 anasema. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia habari kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani sasa? Yaani walikuwa wamepata ubatizo wa nje usio na Roho Mtakatifu. Yaani hawakuwa wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Anasema sasa ina maana nyinyi si mnasema mbatizwa, mlibatizwaje sasa? Mbona nyinyi mnasema hamna habari za Roho Mtakatifu na mlibatizwa? Huu ubatizo ni wa namna gani? Hem, sikia ubatizo walioupata. Anasema anasema basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana, ambao ulikuwa na ubatizo wa maji. Yohana alikuwa amesema mimi nimebatizwa kwa maji. Tutakuja kuona maana ya maneno. By the way, nitangulia kusema ubatizo wa Yohana haukuwa umepungukiwa chochote. Ulikuwa ni ubatizo aliopewa na Kristo, ni ubatizo kamili, ulikuwa na roho ndani yake. Lakini tutakuja kuona kwamba kuna ubatizo wa roho anaoongezeka na kufanya kazi juu yetu. Baadaye kuna somo nayo masomo nishaandaa masomo mawili. Ina masomo mengi yako tayari. Mojawapo inasema roho anayekaa ndani na roho anayekuja ndani ya Mkristo na anayejaa juu ya Mkristo. Roho juu ya Mkristo. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu walikuwa wameshabatizwa ubatizo wa maji wa Yohana. Yesu anasema, Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba akiwaambia watu waamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Tunaona kwamba ni mpaka Roho alipokuja juu yao. Lakini mara ya kwanza walikuwa wameshabatizwa. Hawa labda walibatizwa kama watoto wachanga au walibatizwa ubatizo wa kunyunyiziwa maji na nini. Leo hii watu wanabatizwa ubatizo wa Kristo. Lakini ule ubatizo unakuwa haujatimia vile vile. Kwa hiyo unaweza kudhani kwamba labda Yohana Mbatizaji alikuja na ubatizo usiotosha mpaka ulipokuja wa Yesu Kristo. Hapana, alikuja na ubatizo wenye roho, wenye maji, lakini alipokuja Yesu Kristo Biblia inasema akamwaga roho wake akawa mwingi zaidi. Watu wakajawa. Ubatizo tunaoupata tunapozaliwa hauna tofauti na kiasi cha uhai kilichomo ndani ya mtoto anapozaliwa. Unakuwa ni uhai dhaifu sana. Yaani wakati mwingine hata maumivu hasikii yule mtoto. Au maelezo au lugha na nini huwezi kumwambia, lakini tunapoendelea kujawa na ule uhai, tunapojawa na roho, maana yake tunapata nguvu zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba lazima yote katika yote, iwe ni ubatizo mdhaifu wa roho tunaopata siku tumebatizwa ubatizo wa maji wa kweli, au ule ambao tunajawa na roho tunakuja kuona roho tunajawa kwa njia nyingi. Huo vyote katika yote lazima kuhusike na ubatizo wa roho. Bila huo lazima ubatizo upya. Hawa watu walibatizwa mara ya pili. Walikuwa wamebatizwa na inaonekana huyu mtu aliyewabatiza, tukubaliane.
Haina tofauti na watu leo wanabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ubatizo wa Yesu lakini haukutimia. Kwa hiyo walichukua ubatizo mzuri wa Yohana wakauharibu tu, wakaubatiza kama watu wanavyobatizwa kwa kunyunyiziwa maji. Wanakuambia tumebatizwa ubatizo wa Yesu. Kwa hiyo kama wanavyopotoa ubatizo wa Yesu leo, ndivyo hawa watu walivyoonekana walikuwa wamepotoa ubatizo wa Yohana. Kwa hiyo unaweza kudhani kwamba Yohana alikuwa anabatiza ndivyo sivyo. Hapana, Yohana alibatiza sawa, lakini wanaupotoa. Je, Yesu alibatiza vibaya, alibatiza sawa sawa wanafunzi wake? Ubatizo wa Yohana wa Yesu umepungua hauja uko sawa? Uko sawa. Lakini leo hii kuna watu wanabatiza ubatizo wa Yohana wa Yesu ambao haukutimia. Wengi tu. Ubatizo usio na wokovu. Kwa hiyo tunaona kwamba ule ubatizo wa nje wa maji peke yake hautoshi kama hawa watu ambao walikuwa wamebatizwa ubatizo wa maji usiotosha. Somo hili linaeleweka? Unasema sasa amini nishabatizwa. Wakati mwingine ni vizuri tujue vitu hata ambavyo havituhusu moja kwa moja. Unajua hatuishi kwa ajili yetu, tunaishi kwa ajili ya watu wengine pia. Lengo ni wakati mwingine kuwasaidia watu wengine. Kuna vitu ambavyo vinatuhusu sisi kila siku. Kwa mfano mambo ya kushinda dhambi. Yaani hata ukisikia mara 10,000 inakuhusu na inahusu kwa sababu ni kitu ambacho kitakuangukia. Lakini kama ulibatizwa ubatizo kamili, kama nilivyobatizwa ukaamini, ukakiri, alafu baada ya hapo ukabatizwa ubatizo wa maji mengi, huhitaji tena kujua habari za ubatizo wewe kama, lakini uko kwa ajili ya watu wengine. Ndio Mungu Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea, by the way. Bora ufanye kitu kwa ajili ya watu. Lakini kama na wewe kinakuhusu, anza na wewe basi. Usiwe mwepesi wa kwenda kutoa kibanzi kwa wengine kabla hujatoa cha kwako sasa. Hicho kabla hujatoa boriti. Tunaona kwamba kuna watu walikuwa wamebatizwa wakachova kwenye maji na nini ubatizo wa Yohana, lakini walikuwa hawakutosha. Kwa hiyo hizi batizo mbili hazikuwa zimetokea kwa wakati mmoja. Mtu some kitabu cha Tito mlango wa 3, ule wa mwisho wa kitabu cha Tito. Tuendelee kujifunza ule ubatizo. Unasema sasa ili somo mimi nitalitumiaje? Kwa mfano kama unahisi hukubatizwa sawa sawa, batizwa upya. Na tuliona kwamba ubatizo wa kweli unakweje? Ni ule ubatizo ambao mtu anasikia injili ya wokovu. Akishaisikia anaiamini, akishaiamini anaikiri kwa kinywa chake. Akishaikiri kwa kinywa chake, basi nafasi ya ubatizo inaweza kufanyika siku hiyo, inaweza kufanyika miezi mingi baadaye, miaka mingi baadaye. Huyo mtu ametimiza akabatizwa ubatizo wa nini? Wa maji mengi. Huyo mtu amebatizwa kamili. Na okay, twende katika na chanzo cha hili somo la ubatizo pia niwakumbushe ilitokana na lile kanisa linalokuambia linaitwa kanisa la Kristo ambalo linabatiza, linasema ni dhambi kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, nataka ubatizwe kwa jina moja la Yesu. Likanifanya nitamani kufundisha somo la ubatizo na nikajikuta nimelazimika kugusa ubatizo wa mwilini na ubatizo wa rohoni. Ndipo lengo la hili somo. Otherwise sikuona kwamba kuna watu wenye upungufu mkubwa sana hapa, lakini tunafanya kwa ajili ya watu wengine. Biblia inasema kitabu cha Tito mlango wa 3:5 anasema hivi. Tito 3:5 anasema hivi. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili, kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Hapa hatuoni kama ni ubatizo au kuoshwa. Na kufanywa upya na kuzaliwa. Jina jingine ni kuoshwa na Roho Mtakatifu. Jina jingine ni kuzaliwa mara ya pili. Jina jingine ni ubatizo wa rohoni. Jina jingine ni wokovu. Ni kitu hicho hicho. Na vyote vinafanyika katika neno. Anasema kuzaliwa kwa pili kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu, mstari wa ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Aliyetupa hiyo nafasi ni Yesu Kristo na neno lake na kifo chake ambacho ndo malipizi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna kuoshwa kwa Roho Mtakatifu ambaye anasema si kwa nini? Si kwa matendo yetu. Ukisikia neno kwambia sio kwa matendo yetu, ujue ni habari za wokovu. Huo ndio wokovu. Kwa hiyo tunaokolewa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu tuliopewa kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:21 anasema hivi. Kwa hiyo tunaona jina jingine au maana nyingine ya wokovu wa ubatizo wa rohoni ni wokovu.
Lakini tunaona ndo kuzaliwa mara ya pili. Ndo kuzaliwa kwa roho. Habari hizo hizo. Na tusome katika Petro wa kwanza 3:21 anasema hivi. Petro wa kwanza 3:21 anasema. Anasema mfano wa mambo hayo ni ubatizo unao waokoa ninyi pia siku hizi. Ubatizo unafanya nini? Unaokoa. Sikiliza, ubatizo unaokoa, sio ule wa maji. Anasema hivi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili. Yaani anakuambia ule ubatizo unaookoa sio kule kuoshwa. Watu wanakuambia kwamba ukibatizwa ile kuoshwa mwili ukaingia kwenye maji yale ndio unakuwa umeoshwa, ndio anasema sio maana ya huo ubatizo anachosema Petro. Sikiliza anachokisema. Bali jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu. Maana hizo ni habari za roho. Dhamiri ni kitu cha rohoni. Kwa hiyo anawaambia nje ni mfano tu, lakini ndani ni kuoshwa kwenye dhamiri zetu. Ambayo ni ubatizo. Tusome kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu turudi kwenye Yohana tutakuwa tumemaliza hicho kipengele. Matendo ya Mitume mlango ule wa pili mstari wa 38. Matendo ya Mitume 2:38. Hapa Petro ndo alikuwa anahubiri pale mwanzoni mwanzoni kanisa ndo linaanza kujengwa. Kanisa la kiroho sio kanisa la majengo. Watu ukisema kujengwa wanafikiria matofali na minondo nondo, hapana, ongelea rohoni. Anasema hivi. By the way, kanisa ni kusanyiko la rohoni kwa sehemu kubwa. Matendo ya Mitume 2:38 anasema hivi. Matendo ya Mitume 2:38 anasema. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Huo ubatizo lazima umlete Roho Mtakatifu. Nasema kuna kutubu. Kutubu ni kugeuka. Kama mtu alikuwa anaamini masanamu yake, mtu anayeamini rozari. By the way, kwa kweli huwezi kuamini rozari ukafika popote. Au kaamini picha zile, unakuta mtu na ukienda kwenye nyumba za watu unakuta kuna mapicha sijui ya nani, sijui ya nini, ya Maria, sijui. By the way hakuna Maria. Nani alimuona Maria? Ile sio picha ya Maria, ni fikra za mwanadamu. Haina tofauti na zile movie tunazoziona, unakuta movie ya Yesu. Uwezo yule sio Yesu yule. Ni kujaribu tu kupitisha muda, lakini yule sio Yesu na ile picha sio ya Maria. Lakini unakuta watu na lile sanamu lililoumbwa na kuwekwa pale, na wakati mwingine likawekewa na maji ukawa unatoa mle ukajipaka, ni kujidanganya. Lile ni udongo lililotengenezwa lile. Mungu anasema msifanye sanamu. Lakini yote katika yote anachokisema hapa, anasema anasema Petro akawaambia tubuni. Kutubu ni kugeuka. Hajasema tubuni dhambi hapa, hapana, ni kugeuka. Ni kubadilika kutoka kuamini vitu vingine na kumwamini Kristo. Mkabatizwe. Mkisha toka pale mnabatizwa, katika kule kubatizwa mnapata Roho Mtakatifu. Maana yake mnabatizwa nje, mnabatizwa na ndani. Na vyote vinatakiwa. Ubatizo mmojawapo hautoshi. Lakini kilazimu kwa ajili ya wokovu wa ndani ndio muhimu zaidi. Yohana na ndio aliopewa Paulo. Paulo anasema mimi nimetumwa kuhubiri injili ya wokovu sio kubatiza. Hiyo watafanya wengine wenye makanisa yao. Tuliona pia ubatizo unatuangamanisha na kanisa. Paulo alikuwa na makanisa mengi asingeweza kubatiza watu. Lazima wabatizwe kwenye makanisa ambayo wanaabudu. Na Paulo angepeleka Efeso, angepeleka Thessalonika, angepeleka wapi? Ndio sababu alikuwa anawapa injili kama ni wanaokolewa alafu wakabatizwa sehemu ambapo wataenda kufanya kazi. Ndio maana yake. Yohana 1:33. Yohana 1:33. Kwa hiyo tusidanganyike. Wakati mwingine hivi vitu ni vitu vinaumiza kwa sababu watu wanadanganyika kwa kirahisi. Yohana anakuambia, niwaambia siku moja nenda kwenye msiba, wakamwambia kwamba yule mtu aliokoka siku alipobatizwa ana miaka 2. Mtoto mdogo wa miaka 2 ameokoka dhidi ya nini? Hana hukumu.
Na hahitaji sasa ubatizo. Na hatukuona kwenye Biblia wakati wowote ile popote pale tukiona watoto wachanga wakiwa wanabatizwa. Popote pale. Yesu alipelekwa hekaluni alipokuwa mchanga ndio. Je, alibatizwa siku hiyo, alisubiri alipokuwa mtu mzima akaenda kwa Yohana? Ndio. Alipokuwa mtu mzima. Ni kudanganyana tu lakini sio kitu kizuri. Kwa nini mwanadamu amdanganye mwanadamu mwingine? Tuendelee, anasema tulikuwa tumesema Yohana 1:33 anasema hivi. Wala mimi sikumjua, Yohana anasema huyo, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo alisema alinituma nibatize kwa maji. Huyo aliniambia yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, anaongelea habari za Yesu Kristo. Huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. By the way, mwanadamu anaweza kubatiza kwa maji, lakini lazima Mungu ahusike katika kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Unaona anayebatiza hapa ni Yohana Mbatizaji. Lakini hasa anayekuingiza majini Yohana, anayekulaza mle ni Yohana na nini, lakini anayekupa Roho ni Yesu Kristo. Mmesikia hii mistari ilivyo wazi wazi. Leo hii watu wanapobatizwa hawana taarifa kwamba kuna ubatizo wa roho na maji. Lakini ubatizo mmoja huu. Vile vile kuna wokovu wa mwili na wokovu wa roho. Wokovu wa mwili ni pale ambapo Mungu anakutunza dhidi ya magonjwa, dhidi ya mauaji, dhidi ya nini, unaokoka mpaka mwisho wa maisha yako. Lakini kuna wokovu wa roho ambao unadumu hata milele. Ule ni msamaha wa dhambi dhidi ya jehanamu, dhidi ya hukumu. Vile vile kuna chakula cha mwili na chakula cha roho vile vile. Taarifa hii tunazo hizo. Chakula cha mwili ni hivi vyakula tunavyokula. Chakula cha roho ni neno la Yesu Kristo na mahubiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwili na roho vimeachana. Kuna ubatizo wa roho na ubatizo wa mwili. Kuna chakula cha mwili, kuna chakula cha roho. Kuna wokovu wa roho, kuna wokovu wa mwili. Kuna vitu vingi sana. Mfano ndoa ni ndoa ya mwili, hakuna ndoa ya roho. Wale wanakuwa mwili mmoja lakini roho zina tofauti. Ndio sababu huyu wanandoa wawili wanakuwa mwili mmoja lakini mmoja anaweza kaenda motoni, mwingine kaenda jehanamu. Kwa sababu ni wamekuwa mwili mmoja lakini hawajawahi kuwa roho moja. Kila roho inasimama kivyake vyake. Kwa hiyo roho na mwilini kuna sehemu tofauti. Vile vile kuna watoto wa rohoni na watoto wa mwilini, nani anajua hayo? Watoto wa mwilini ni wale waliowazaa Mungu aliokupa neema ya mwili. Uliowazaa kwa mbegu inayoharibika. Lakini kuna watoto wa rohoni ni wale ambao umewapa injili wakaikiri jina la Yesu Kristo. Kuwapeleka kwa baba yao mpya. Ambao ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo mwilini na rohoni kuna tofauti kwa vyote vyote. Haya. Twende. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna ubatizo wa roho na ubatizo wa mwili. Hoja ya pili inasema ubatizo wa roho hupatikana kwa neno. Hoja ya kwanza inasema ubatizo wa roho wa rohoni ndio wokovu. Tukaona kwamba ndio kuzaliwa mara ya pili, tukaona ndio uzima wa milele, ndio kila kitu. Sasa unapatikanaje? Wakati ubatizo wa mwili unapatikana kwa maji, kwa kuzama kwenye maji mengi, ubatizo wa roho mtu anabatizwa kwa roho, kwa neno la Mungu. Ndiyo sababu mtoto asiyeweza kusikia neno la Mungu hawezi kubatizwa ubatizo wa rohoni, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kukaa ndani ya nafsi ya mtoto mchanga. Waefeso 5:26 nasema hivi. Leo tunaangalia ubatizo wa rohoni, tabia zake. Tabia yake ya pili ni kwamba sio ubatizo wa maji, ni ubatizo wa neno. Neno la Mungu. Ndio sababu makanisa ambayo unakuta neno la Mungu halipo ni chache au limepindishwa, hawezi wakabatizwa kwa roho na maana yake hawapati wokovu. Kwa sababu neno halipo linalowabatiza. Halipo. Waefeso anasema 5:26. Sikiliza huo mstari. Waefeso 5:26 anasema hivi. Anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Alikuwa anaongelea habari za kanisa. Kanisa akimaanisha watu waliookoka. Anasema alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Ukiangalia utafikiri ni maji, lakini maji anayoongelea ni neno la Mungu. Biblia inasema sehemu nyingine katika Yohana 6, anasema Yohana 7, anasema 29, anasema yeye atakaye ni amini mito ya maji itakuwa inatiririka. Nadhani huo mstari tutakuja kuufikia baadaye. Kutoka katika mwili wake, akimaanisha roho atakayeingia na kutoka kwenda kuwalisha wengine pia. Kwa hiyo unaona kwamba anatumia neno maji lakini akasema kwamba ni kwa neno. Labda mstari ule ulikuwa hauko. Twende katika Matendo ya Mitume 2:41. Matendo ya Mitume 2:41 anasema hivi. Tutamaliza Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 41 anasema hivi. Nao walipokea neno lake wakabatizwa, siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Anasema walipokea neno ndilo lililo waleta, halafu juu yake ndo wakabatizwa. Mtu asiyepokea neno habatizwi. Wewe niwaambie kitu cha ajabu sana. Kuna mtu unakuta hana hamu, tusha kuwa nao watu hata hapa kanisani. Anamwambia hahitaji mambo ya neno la Mungu, anasema nataka nibatizwe tu. Unawajua hao? Anasema yani anataka ni kama kuondoa mwiko tu kwamba sikuwahi kubatizwa hapana, anataka anakuambia nadhani mtu wa kwanza tulimbatiza tulipoanza huduma hapa hakuwahi kufika hata kanisani. Yeye furaha yake ilikuwa ni kwenda tu kuzamishwa majini, hataki kusikia neno lolote lile, na hata ukija kwake hakufunguli mlango, lakini anataka aende aingizwe bahari. Sasa angeenda kuogelea mwenyewe sasa. Kama anataka. Kama ni maji, maji si hapo kila sehemu. Lakini tunaona kwamba ubatizo huu unafanyika kwa maji. Ametumia neno kidogo gumu, anasema nao waliopokea neno lake wakabatizwa siku ile wakaongezeka watu 3,000. Unaona kikubwa ni kupokea neno. Kwa hiyo ubatizo huu ubatizo ulitokana na neno la Mungu. Tena katika Galatia 3:27. Galatia 3:27 anasema hivi. Kitabu cha Galatia 3:27 anasema hivi. Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. By the way, jina jingine la Kristo ni neno, si ndio? Jina jingine la Kristo, anasema wako watatu wanaoshuhudiwa mbinguni, Baba, Mwana, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Anasema mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huu ubatizo hapa hatuoni maji hapa, hatuoni bahari, hatuoni mto. Lakini tunaona Kristo, tunaona neno ambayo ndio jina jingine la Kristo. Hawa watu wamebatizwa kwa neno hapa. Yaani hatuoni maji yakihusika, ni Kristo. Kwa hiyo tunaona ubatizo ni kwa neno. Turudi katika kitabu cha Matendo. Lazima tusome mistari mingi ili kusudi hii hoja ieleweke. Na unaweza sasa inatufundisha vitu vimoja hapo ni kama hii, kwani usiunge mkono, usiambatane na watu ambao wanabatiza watoto wachanga au wanaobatiza watu tu wasioamini. Mtu anakuambia tu anataka abatizwe ili kusudi aondoe kumbukumbu kwamba hakuwahi kubatizwa wakati hana neno la Mungu lililo muongoa au lililombadilisha. Aliliamini. Neno ya Mitume 8:12 anasema hivi. 8:12 anasema. Anasema lakini walipomwamini Filipo. Filipo alikuwa ameenda Samaria. Kwa hiyo umetokea adha kwenye kanisa, mateso. Filipo akakimbia Samaria huko akaondoka na neno akaanza kupiga neno injili. Wakamwamini. Walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa. Kwa hiyo unaona kwamba ni mpaka waamini Kristo, waamini mtu, waamini neno la Kristo ndipo wabatizwe. Kwa hiyo tunaona kwamba huu ubatizo kimsingi unao hapa hatuyaona hata habari za maji, ni ubatizo uliotokana na neno lililohubiriwa. Twende katika Tulikuwa kwenye 8, twende kwenye 10. Hatuko mbali sasa. Tuko Matendo ya Mitume mpaka kwa mistari mitatu mfululizo. Matendo ya Mitume 18 18 8 mpaka 9. 18 nimesema ngapi? Tuanze 10. 10 10:47. 10:47 anasema hivi. Anasema Petro alikuwa ameenda kwa Kornelio kule kwenye mataifa ya watu wasio Wayahudi wale. Sema watu wa mataifa, anasema ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Ukirudi nyuma kidogo, naomba nirudi nyuma kusudi sipendi kuhubiri kitu ambacho hakieleweki. Anasema hivi, kuanzia mstari wa 44, Petro alipokuwa akisema maneno hayo Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Unaona hawa watu walikuwa wametoka kuhubiriwa neno na Petro. Roho akawabatiza. Sasa Petro anauliza, anasema je, hawa watu wanapungukiwa nini wasibatizwe sasa na maji? Ule wa nje sasa. Kwa hiyo unaona kwamba ubatizo huu waliopata wa Roho ulitokana na neno la Petro. Alafu baadaye akasema sasa wabatizwe na majini na akaamuru. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna batizo mbili hapa zinafanyika. Neno linawabatiza, Roho Mtakatifu ndo anakuja. Alafu wanaona wanapata nafasi sasa ya kwenda kubatizwa ubatizo wa mwilini. Kitu ambacho hakifanyiki sana kwenye makanisa. Tena mitume tulikuwa kwenye na 10 pale, twende kwenye 18, tutajifunza vitu vingi leo. 18, tena mitume 18 8 na 9 anasema hivi. 8 na 9. Na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Hawa watu wameamini hapa. Hawa watu wamesikia neno. Unaweza kuamini bila kuhubiriwa? Anasema wataaminije wasiposikia na watasikiaje wasipohubiriwa? Hawa watu Krispo huyu mkuu wa sinagogi anasema Wakorinto wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Ni mpaka waamini wasikie neno. Kwa tunaona huu ubatizo wa Roho, ubatizo ambao wanapata Roho ni baada ya kusikia na kuamini, ni ubatizo unaobatizwa katika neno. Tena mitume tulisha kuwepo huko lakini turudi 19:5. 19:5 anasema hivi, waliposikia haya, waliposikia mahubiri ya Paulo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa tunaona kwamba ubatizo unakuja na neno. Lazima tusitize maneno ya Mungu ya na hapa hatuoni kwamba ni madarasa yale wanakuambia kwamba mnakaa mwaka mzima mko mnafundishwa vitu fulani. Hapana, ni mahubiri ya habari ya wokovu na msamaha. Sio yale mambo mengine unafundishwa kanisa lote limejengwa na nani, siji mkubwa ni nani, vyeo vyote unapangiwa na nini, ndio unasema sasa huyu kwa ufupi ni kama tunaingizwa kwenye chama. Ni kama unasomewa katiba. Hapa hatusomewi katiba, tunapookolewa tunasomewa habari ya wokovu, tunaamini, tunabatizwa, tusipoamini hata tukibatizwa maana yake hatukupata chochote. Sio katiba hapa. Na tunaona watu wengi walioamini wakabatizwa ilikuwa ni papo kwa papo, hawakukaa muda mrefu wakaanza kusomewa katiba yote na sheria zote, hapana. Ubatizo ukishaingizwa sheria sio ubatizo. Hatuokolewi kwa sheria, tunaokolewa kwa imani. Hoja nyingine nasema tunaona kwamba muda wote kinachoanza ni kusikia neno, kumpokea Roho, kumpokea ubatizo wa rohoni, alafu tunafanywa na ubatizo wa pili ambao ni wa tuende kwenye kipengele cha tatu ambacho kiko nje kidogo, lakini napenda jamani tuwe tayari kujifunza maneno ya Mungu. Hata kama wakati mwingine ukiona mtu yuko hapa anahubiri, wewe chukua kwamba lina maana. Tunataka kuangalia kipengele kinacholinganisha ubatizo na tohara. Kwenye agano ubatizo, watu wa agano la kale kwa kweli walibatizwa. Walipopita kwa mfano wana wa Israeli walipopita kwenye bahari ya Shamu walibatizwa. Biblia inasema wakabatizwa katika lile wingu, wakabatizwa katika ile bahari kwa Musa. Lakini agizo kuu la ubatizo kabisa limekuja na Yesu Kristo kupitia kwa Yohana Mbatizaji, ni tukio la agano jipya. Japo na zamani ilikuwepo.
Na tutaona pia zamani kwenye Agano la Kale kuwa kuna habari za Roho Mtakatifu. Tutakuja kuona alikuwa anakuja juu ya Sauli, anakuja juu ya Samsoni, anafanya nini, lakini anaondoka. Lakini Roho alimwagwa kwa ujio wa Yesu Kristo. Ubatizo kamili mkubwa ulikuja kwa ujio wa Yesu Kristo. Sasa kwenye Agano la Kale kitu ambacho kilikuwa kinachukua nafasi ya ubatizo pase hasa hasa kilikuwa ni tohara. Kipimo cha kwamba hawa watu ni watu leo hii kithibitisho cha mtu kwamba ni Mkristo ni ubatizo wa maji tunaoona nje ambao ndani hatuuoni. Uthibitisho wa taifa la Mungu zamani ni tohara. Sasa tuangalie jinsi tohara ilivyokuwa, mfumo wa tohara na mfumo wa ubatizo tulinganishe tuone. Ili kusudi tujifunze mambo. Hem, tuende kwenye kitabu cha Kolosai kidogo. Tunalinganisha ubatizo na tohara. Ubatizo ambao ni alama ya Mkristo kwenye Agano Jipya na tohara ambayo ni alama ya muumini au Mkristo, okay, ni Mkristo vile vile kwenye Agano la Kale. Tulinganishe kidogo kwenye mistari kadhaa alafu tuweze kumaliza. Anasema hivi katika Kolosai 2:10 mpaka 11 anasema hivi. Kolosai 2:10-11 anasema hivi. Sasa Kolosai 2:10-11 anasema hivi. Anasema na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Tunaona kwamba kuna tohara ambayo sio ni ya kirohoni, ya rohoni. Kwa hiyo kuna tohara ya rohoni kama vile vile kuna ubatizo wa rohoni. Twende mbele kidogo, twende katika kitabu cha Warumi mlango wa pili. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna tohara, japo tohara ilikuwa inafanyika kwa mikono na visu na nini, wanakata magovi ya watu walikuwa wanatahiriwa. Lakini tunaona kwamba tohara inayoongelewa ya msingi ilikuwa ni tohara ya rohoni ya katika Kristo ambayo sio ya mwili. Vile vile na ubatizo ndivyo ulivyo. Hem, tuangalie Warumi mlango ule wa pili. Warumi 2:28 na 29 anasema hivi. Warumi 2:28 29 anasema hivi. Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje katika mwili. Mungu anasema ile tohara ya nje katika mwili hiyo si iangalii, sio muhimu. Na Uyahudi wa mtu ambao ndio urithi wa mtu wa katika uzima wa milele sio kitu cha nje kile, sio ule ubatizo anaobatizwa. Hapana, anasema ni kile kitu kilichobadilika katika roho yake. Baadaye mwili utapotea huo, lakini roho itadumu mpaka uzima wa milele. Ama ile iliyookoka tena mbinguni, roho zisizookoka Biblia inasema zitatupa katika jehanamu ya moto, lakini hazitakufa, zitaendelea kuishi sehemu fulani, ama kwenye mateso ya milele ama kwenye raha ya milele. Lakini miili itapotea hii. Mpaka Biblia inasema ila watu hii miili itafufuliwa, itapangwa upya. Kwa sababu hii miili hata jehanamu ingetupwa ingeungua ikaisha. Inabidi itafutwe miili isiyokufa ambayo inaendelea kuonja moto ule. Huo ndio kweli. Biblia inasema. Sema miili itafufuliwa. Anasema miili yote ilikuwa imetupa iliyo bahari itatema, nchi itatema, kile kitu vitakwenda visimame mbele za Mungu afu na kutupa katika jehanamu na baadaye kurushwa katika ziwa la moto. Ufunuo mlango wa 20. Hiyo inamwangalia mtu ambaye hakuwahi kumkiri Kristo. Unaweza kuwa na ndugu wa namna hiyo. Unaweza kuwa ulimkiri kimakosa, lakini naamini unasema hakuna naye mkiri ambaye anamgeuka tena. Hapana. Bila shaka tumemwamini. Biblia inasema sihitaji kwenda huko sana, lakini ukisoma kwenye Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati, hem tuende kwenye Agano la Kale sehemu moja ili kusudi tusiwe tunasoma Biblia upande mmoja. Tuende kwenye Agano la Kale. Nina mistari mingi ya Agano la Kale. Ngoja niende huko kwa sababu leo tulikuwa tujasoma sana Agano la Kale, si ndio? Tuende kwenye Kumbukumbu la Torati 10. Lazima tujifunze kuitamaraki Biblia yetu. Kumbukumbu la Torati 10:16 anasema hivi. Hawa watu wa kwenye Kumbukumbu la Torati ndio ndo watahiriwa kweli kweli. Hawa ni watu wanaotahiriwa sana sana. Yaani bila kutahiriwa hujaingia kwenye kusanyiko la Bwana. Hem tusome Mungu alikuwa anamaanisha nini?
Kumbukumbu la Torati 10:16 anasema hivi. Basi Musa anasema, basi zitahirini govi za mioyo yenu wala msiwe na shingo ngumu. Govi za mioyo, moyo kwa kawaida hauna govi, halionekana, halipo. Govi halipo kwenye moyo. Lakini anasema zitahirini govi za mioyo yenu. Mungu anasema tohara ninayoongelea ni tukio la moyoni hilo. Ubatizo unaoongelea niongelea ubatizo wa rohoni ndio muhimu. Kwa hiyo kama watu walikuwa wanatahiriwa nje ni ishara, lakini Mungu alikuwa anataka kitu kilichokamilika ni kutahiri mioyo. Kama ni ubatizo Mungu anataka tubatizwe roho kwanza. Tuokolewe kwanza. Kitabu cha Walawi, twende kwenye Kumbukumbu vile vile tusimalize. Kumbukumbu la Torati tulikuwa kwenye 10, twende kwenye 30. Tunakaribia tunasogea sogea. Kumbukumbu la Torati 36 anasema hivi. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako wote upate kuwa hai. Mungu anasema atatahiri mioyo. Sasa basi kwa vyote vile ile tohara ya nje ilikuwa ni kitu kidogo. Mungu alikuwa anashughulika na tohara ya mioyo. Mungu anashughulika na ubatizo wa moyo kuliko wa roho wa mwili. Na kuhakikishia leo watu wengi wamebatizwa miili hawajawahi kubatizwa roho. Ushahidi uko wapi? Nikupe ushahidi. Mtu mmoja akamuuliza Bwana, je, leo hii Wakristo wengi wamebatizwa hawajabatizwa kiroho, kimwili? Wamebatizwa, si ndio? Kimwili wamebatizwa. Wamebatizwa walio wengi hata vichanga vyao vimebatizwa. Lakini mtu mmoja akamuuliza akasema, je, watu wachache ndio wanaookolewa? Akasema ndio, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Kwa hiyo ni asilimia ndogo ya watu walio wachache waliobatizwa katika roho. Waliobatizwa ubatizo wa wokovu, waliookoka kwa nyingine. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuwa nalo. Je, ni kosa kurudi nyuma ukabatizwa mara ya pili ukabatizwa ubatizo wa rohoni? Ndiyo, iko wazi Mungu anaruhusu, anapenda. Tunaona na watu wa Efeso wanafanywa hivyo na Paulo. Waliokuwa wamebatizwa nusu. Waliokuwa hawakubatizwa ubatizo wa kusikia injili, kuamini na kukiri. Jamani, nakuomba wewe uliyeko hapa, kama hukuwahi kutamka kwa kinywa chako, rudia tena leo. Popote pale utakapokuwa. Mwambie Mungu, wewe ndio unaokoa, naomba unipe wokovu. Wala useme kwamba nimetubu dhambi zangu, hapana. Kwa sababu utamdanganya kesho utazifanya tena. Ukimwambia nimetubu dhambi zote, ujue umemdanganya Mungu na hata pendezwa. Mwambie Bwana, mimi ninakuamini wewe peke yako, naomba unipe wokovu, ninakiri kwa kinywa changu na moyo wangu. Basi, imetosha. Hilo tu. Na kwa hakika hilo linawashinda watu wengi sana. Watu ni rahisi kutoa sadaka zao. Watu ni rahisi kujenga, anaweza akajenga hata na kanisa kabisa, anaweza akatoa hata na kiwanja, lakini kutamka kwa kinywa chake akamlilia Kristo na kuhakikisha ni kitu kigumu sana kwa wanadamu. Japo kinaonekana ni chepesi. Tunaelewana jamani? Ndio kweli. Kitabu cha Walawi nimesema kwamba si vizuri kuishi bila kusoma agano la kale kwa sababu msingi wa agano jipya pia. Walawi kitabu cha 3 kile. Tunaona kwamba kuna tohara za moyo muda mwingi. Mungu anashughulika. Walikuwa wanatahiriwa magovi ya miili yao sana, lakini Mungu anasema mimi ninachotaka hata kama umetahiriwa moyo na kutaka amini mwili na kutaka utahiriwe rohoni. Tuangalie katika kitabu cha Walawi, anasema Walawi mlango ule wa 26. Mambo ya Walawi 26. Kitabu ni kifupi kidogo, huwa ni mistari 27, ni milango 27. Kwa hiyo ni ule wa pili kutoka mwisho. Walawi 26 anasema hivi. Mstari wa mwisho mwisho pale, mstari wa 41 anasema hivi. Walawi 26:41 anasema, mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika, sijui niko sahihi, na kuwatia katika nchi ya adui zao, lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea nao wakakubali adhabu ya uovu wao. Mungu anasema wana mioyo hawa watu washaba tahiriwa, walitahiriwa walipotoka Misri. Lakini anasema wana mioyo isiyotahiriwa. Je, mimi na wewe tuna mioyo isiyotahiriwa iliyo kinyume na Mungu?
Mungu anakuambia hivi unapita hivi. Somo la leo sio habari za tohara, lakini tumeangalia kwamba tumelinganisha tohara na ubatizo kama ishara au alama za nje za Mkristo Agano la Kale na Agano Jipya. Tukaona kwamba tutumie kanuni ya tohara ya mioyo. Kwa sababu tohara ni rahisi kuielewa kwa sababu inafanyika kwenye mwili nje na watu wanaona na damu zinamwagika. Lakini Mungu anasema hapana, mimi nataka wewe. Je, unadhani ni operation ya moyo kabisa wanauchana ndani? Hapana. Hicho ni kitu ni moyo uliosikia na kuamini kwa lugha nyingine. Hoja ya mwisho inasema ubatizo wa Roho. Kuna ubatizo wa Roho kwa ajili ya kazi. Ubatizo wa Roho sehemu kubwa ni wokovu. Lakini kuna ubatizo wa pili ambao tutakuja kuona kwenye somo la Roho Mtakatifu, somo ambalo ni gumu kulifundisha kwa ulimwengu wa sasa hivi, kwa imani za sasa hivi. Lakini kuna ubatizo wa Roho kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watu wengi wanaobatizwa, Mungu anatubatiza ili kusudi kimsingi tufanye kazi yake. Lakini sio wengi ambao tunaenda ubatizo peke yake hauwezi kupeleka kwanza kufanya kazi ya Mungu. Unatakiwa upate nguvu nyingine mpya ya kukua kiroho. Ni kama mtoto aliyezaliwa, mtu akizaliwa anakuwa bado hana chochote anachoweza kufanya mpaka akue apate nguvu ndio anaweza kufanya chochote. Sasa kuna Roho Mtakatifu anaongezeka juu. Achana na yule aliyekuja kuweka muhuri. Sasa huyu anazaa matunda ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ndipo unaweza sasa kufanya kazi. Huo ni ubatizo mwingine ambao tunabatizwa kama waliobatizwa kina Petro siku ya Pentecost. Wale walikuwa wameshabatizwa na Yohana, walishampokea Roho, lakini Mungu anasema subirini hapo hapo. Hicho tuanzie hapo. Tuanzie kwenye Matendo ya Mitume 1. Tunaona ni ubatizo mkubwa ambao ni kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu. Enzo katika Matendo ya Mitume 1:4 mpaka 5. Tusikie maneno haya. Tunaona kwamba ni ubatizo mwingine. Na tutaona pia, ngoja tuanzie hapo kwa habari ya mitume. Alafu tutaona na wa Yesu pia. Yesu alibatizwa kwa maji ndio sio? Watu waone anavyobatizwa kwa Roho pia mara ya pili. Anasema 1:4 mpaka 5 anasema hivi. Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji. Hawa watu washabatizwa na Yohana kwa maji, lakini kuna kitu hakijakamilika hapa. Bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Unataka kuniambia kwamba Petro mpaka anafanya yale mambo mpaka anaokoa wanafufua watu walikuwa hawajabatizwa? Walikuwa wameshabatizwa na walibatizwa Roho Mtakatifu, lakini kuna ubatizo mkubwa wa Roho Mtakatifu kwa jaa sasa. Huo ndio ujazo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi maalum, tutakuja kuliona kama somo. Katika Roho Mtakatifu baada ya hizi siku chache. Mungu anasema mshabatizwa, mshafanya na mpaka walishawahi kumwangusha shetani kutoka angani walipotumwa wale 72. Lakini Mungu anasema bado kuna nguvu bado inatakiwa ije juu yenu. Mlishabatizwa kwa maji ndio, lakini mnatakiwa mbatizo upya kwa nguvu zaidi ya Roho Mtakatifu. Sasa huo sio ubatizo wa nini? Sio ubatizo wa wokovu. Hapana, huo ni kutenda kazi. Mungu anatutaka pia tukishabatizwa tukaokoka roho zetu zikawa ziko salama kwenda mbinguni. Mungu anataka aendelee kuongezeka juu yetu na Roho Mtakatifu aongezeke juu yetu ili kusudi tuweze kufanya kazi kama akina Petro walivyokuwa wanatakiwa wafanye kazi. Anasema subirini, msianze mkienda mapema hamtaweza, subiri, tulia hapo hapo, msiende. Na mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna ubatizo wanaupata huu. Na huu ubatizo sio kwamba waliupata mitume na Yesu alibatizwa huo ubatizo. Hem, tuende katika Luka 12:41. Luka 12:41. Yesu alishabatizwa ubatizo wa maji. Lakini tuone ubatizo wa Roho mwingine. Luka 12:41 anasema hivi. Tunakaribia kumaliza. Anasema hivi. Petro akamwambia Bwana, mithali hii Luka 12. Anasema Petro akamwambia Bwana, mithali hii unatuambia sisi tu au na watu wote? Bwana akasema ni nani huko ni mbele sana. Mtu anaendelea kuanzia mstari wa hapana haikuwa hapa.
Ngoja niangalie uko sehemu gani. Okay, nafikiri uko kwenye nimesema twende 22 tuone. Twende kwenye Luka 22:41. Nilikuwa nimekosea. Anasema hivi kuanzia 41 anasema hivi. Okay, sio penye. Na nitayasema uzuri yale maneno najua. Anasema hivi. Yesu anasema jamani, naomba mnisamehe. Naona nimesumbuliwa kidogo lakini sitaki kusema kwa maneno yangu, nataka niwasomee. Ninakumbuka ilipo yuko kwenye ni 51 Luka 12:51. Lazima ukiwa unajua Biblia yako hata ukichanganya mambo una kichwa kitakwambia tu. Twende 12:51 baada ya 41. 51 anasema hivi. Anasema hivi. Kwanza 40 anasema nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa ni nini itakalo? Anasema mstari wa 50. Anasema lakini nina ubatizo nipasao kubatizwa. Nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Yesu alikuwa na kuna ubatizo ulikuwa bado hajabatizwa nao, si ndio? Huu si ubatizo huu? Je, sasa alikuwa ameshabatizwa na Yohana nyuma? Sasa maana yake kuna ubatizo ulikuwa bado haujafanyika. Anasema lakini kuna ubatizo ambao imenipasa kubatizwa. Wakati mwingine tunapopitia katika tabu kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya Mungu. Hapa alikuwa anaongelea habari za kwenda msalabani na kufa kwa ajili ya ukombozi. Ule ulikuwa ubatizo. Tunapofanya kazi ya Mungu tukazama katika kazi ya Mungu. Hapa alikuwa anafanya kazi ya ukombozi ya Mungu. Tunapofanya kazi ya Mungu ni Biblia inasema ni aina fulani ya ubatizo na ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayotuwezesha. Huwezi ukafanya kazi kama hizi bila nguvu bila kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anabatizwa mara ngapi? Maana alishabatizwa mwanzoni kabisa. Kwenye Marko ni mlango wa kwanza. Kwenye Luka na Mathayo ni mlango wa tatu. Alishabatizwa. Sasa hapa kwenye Luka 12 tena mwisho kabisa anasema bado kuna ubatizo sijabatizwa, nina usubiri huu. Anasema tena nina dhiki kwa ajili ya ubatizo. Wakati mwingine kazi ya Mungu inaleta dhiki. Vile vile nilikuwa sipendi kwenda kwenye mstari ya ziada lakini tusiache tukamisha hili somo. Twende kwenye tena Mitume 8:15 anasema hivi, 8:15 16 anasema hivi. Tena Mitume 8:15 anasema hivi. Anasema ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Unaona kwamba kulikuwa waishabatizwa hawa watu. Walikuwa wamebatizwa na akina Filipo na ule ubatizo ulikuwa umekamilika, walikuwa wamempata Roho Mtakatifu, lakini kuna nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa ni kubatizwa upya kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya utayari, kwa ajili ya utimilifu. Kwa hiyo tunaona kwamba haitoshi kupata kuwa kubatizwa. Kwa hiyo mbinguni tunaweza kaenda na sio kwamba tunaenda kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini Mungu anataka kwa ajili ya kazi yake tubatizwe upya, tujazwe zaidi Roho Mtakatifu. Tutakuja kuona njia yake ni nini. Sehemu kubwa ni kusoma neno la Mungu, sehemu kubwa ni kusikia neno la Mungu, ni kuhubiriwa, sehemu kubwa ni kujitakasa na nini? Na kujitoa kwenye uchafu. Tutasoma Marko 16:16 anasema hivi. Marko 16:16. Kikubwa pata hizo hoja. Inawezekana mstari kawa mingi usiweze kuinukuu yote na nini, lakini pata, ngoja nikupe kanuni. Ukiwa humu ukiweza kujifunza mstari mmoja kwa siku moja ukaondoka nao ukajua uko wapi, utakuwa umefanya vizuri. Ukijifunza ile hoja kwa elewa na kuiamini ni kubwa, lakini ukiondoka na mstari mmoja si lazima ile mstari 20 na ngapi 30 tunasoma yote ikae kichwani. Hata mimi haiwezi kukaa yote kichwani. Lakini uwe na michache kuondoka nayo, lakini uondoke na uwe ufahamu ule. Kwa mfano anasema katika Marko 16.